Na wito umetolewa kwa wadau na wananchi wanaoishi viungani mwa mto Mara kuhifadhi na kulinda mazingira ya mto huo ambao ni tegemeo kwa mbuga za wanyama.
Wakizungumza katika hafla ya kusherehekea mto Mara katika kaunti ya Nakuru, viongozi kutoka Jumuia ya Afrika Mashariki walihimiza wakazi wanaoishi karibu na mto huo kutoshiriki uharibifu wa mazingira.
Na wanamazingira wanasema uharibifu wa mazingira utaathiri shughuli za kitalii.
The Mara River is one such important transboundary natural resource that is of immense value to the people in the basin and beyond. The upper catchment of the Mara River Basin is an important water tower that supports economic activities and livelihoods of the citizens of the four hosting counties of Bomet, Narok, Nakuru and Kericho. The lower part of the basin is a source of water for both the people and the wide biological diversity that depends on it. Indeed, without the Mara River, the great wildebeest migration would not only lose its marvel.
Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunabuni mbinu na mikakati ambayo itazuia uharibifu wa mazingira na ambayo itachangia kutuharibia tabia nchi. Ninatoa rai kwenu wote na kusisitiza kwamba tunawajibika kuongeza juhudi za pamoja kwa kushirikiana kwa pamoja kusimamia rasilimali zote za bonde la mto Mara kwa manufaa yetu sisi, lakini pia kwa kizazi kijacho.
Areas like enhancing catchment protection and management for water towers, like here the Mau Water Tower and within this Serengeti Masai Mara ecosystems, we need to continue putting pressure for enforcement. We are witnessing soil erosion increasing, land degradation, deforestation, and sustainable agriculture being accelerated, and we have been witnessing pollution levels within the river.
Mungu Baba Mwenyezi.